Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hii ni hotuba yangu ya mwisho kama waziri kivuli wa elimu kabla ya bunge la 11 kuisha, na kwa kuwa tuko katika janga la corona ambalo limeathiri sekta ya elimu kwa asilimia 100, hotuba yangu itajikita zaidi kwenye kuishauri serikali kuchukua hatua za kukabiliana na janga hili kwa kubuni njia mbadala za utoaji wa elimu wakati huu ambapo wanafunzi hawapo shuleni. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijatoa maoni ya kambi kuhusu bajeti ya wizara hii, napenda kutumia fursa hii kuwatia moyo wa Tanzania, hususan wanafunzi na watumishi wote wa sekta ya elimu nchini, walimu na wasio walimu, kufuatia janga la corona lililokumba nchi yetu. Ninawasihi waendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu kama ilivyoelekezwa na wataalamu wa afya, na waendelee kuishi kwa matumaini wakiomba Mungu aepushe taifa hili na balaa hili ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa shule na taasisi za elimu binafsi zinategemea ada za wanafunzi kulipa mishahara kwa walimu na watumishi wengine wasio walimu, ni dhahiri kwamba kufungwa kwa shule na taasisi hizo kutaathiri uwezo wa shule na taasisi hizo kulipa mishahara kwa watumishi, na tayari baadhi ya shule na taasisi zimetoa barua za likizo ya bila malipo kwa watumishi wao, jambo ambalo linapelekea maisha kuwa magumu kwa walimu na watumishi hao. Mheshimiwa Naibu Spika, ieleweke pia shule na taasisi binafsi za elimu zimeanzishwa na wawekezaji ambao walikopa benki, lakini pia kwa mujibu wa sheria wanapaswa kuwalipa wafanyakazi wao stahiki zao, zikiwa ni pamoja na kodi kama vile Pay as you earn, NSSF, Workers Compensation Fund na kadhalika. Kambi rasmi ya upinzani bungeni ina mtazamo kwamba ili kunusuru kuanguka kwa sekta binafsi kwenye utoaji wa elimu, serikali ione ni jinsi gani itazisaidia shule hizi kipindi hiki cha corona, hasa mishahara kwa walimu, ama kuwakopesha bila riba au kutumia mifuko ya akiba kwa ajili ya kuwasaidia katika kipindi hiki ambacho hatujui ni lini janga hili litaisha. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yangu ya corona iko kuanzia ukurasa wa 4 na athari zake kwa elimu kuanzia ukurasa wa 4 hadi wa 16, lakini nitasema kwa kifupi kwa sababu ya muda. Kambi rasmi ya upinzani haipingani kabisa na uamuzi wa serikali wa kufunga shule na taasisi nyingine za elimu kama hatua ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Hata hivyo, ni vyema kama taifa tukawa na uelewa pamoja kuhusu madhara yanayoweza kutokea kwenye sekta ya elimu ikiwa shule zitaendelea kufungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mkutano huu wa Bunge ni maalum kwa ajili ya kuidhinisha bajeti ya serikali, kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri na kupendekeza kwamba bajeti ya elimu ipangwe kwa namna tofauti na miaka mingine ili kuzingatia hali halisi ya ugonjwa wa corona ambao umeathiri sekta ya elimu kwa asilimia kubwa sana. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inatambua kuwa kutumia teknolojia ya elimu kufidia masomo yaliyokosekana kwa kipindi ambacho shule zilikuwa zimefungwa si jambo jepesi kwa kuwa nchi haikuwa imejiandaa na janga hili. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inatambua pia kwamba si rahisi kwa kila kaya kuweza kuwa na vifaa vya kiteknolojia kama vile simu janja, yani smartphones au kompyuta. Aidha, uwezo wa kuwa na vifurushi vya data kwa ajili ya kupakua, yani downloading, kwa mada za kielimu pamoja na vitabu vya kiada na ziada ni changamoto kwa kaya nyingi kutokana na hali ya uchumi. Kwa sababu hiyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kupitia bajeti hii kuanzisha mpango madhubuti wa muda mfupi na wa muda mrefu wa kuhakikisha kuwa vifaa vya kiteknolojia vya kujifunzia katika shule na vyuo ambavyo vinaweza kusaidia kutoa elimu ya masafa, yani distance learning, ikiwa ni pamoja na nyenzo za kufundishia na kujifunzia, educational materials, ili kufidia muda wa masomo uliopotea kama zilivyofanya baadhi ya nchi mbalimbali kama ambavyo zinajionyesha kwenye speech yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika muktadha huo, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuandaa mpango wa muda mfupi na mrefu kwa ajili ya kutatua changamoto hizo kielimu, na hatua hizo ni kama ifuatavyo. Moja, itengwe bajeti ya kuendesha vipindi vya kitaaluma katika redio na television. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Naibu Spika, television ya taifa ya TBC1 na Radio 1, TBC Taifa zitumike kurusha vipindi hivyo kwa hatua ya baadaye. Television na redio binafsi kwa hatua baadaye television na redio binafsi zinaweza kuomba kuingizwa kwenye mpango huo ikiwa itaonekana kwamba television na redio ya taifa hazikidhi mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tumetoa mifano kama ambavyo imeainishwa hapo chini. Lakini la pili tunasema itengwe bajeti kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa watoa huduma za internet ili kupunguza gharama za upakuaji wa mada, machapisho na vitabu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kipindi hiki ambacho kuna hitaji kubwa la kutumia mfumo wa elimu masafa, yani distance learning, kutokana na corona, serikali inatakiwa kuchukua hatua na kujadiliana na wadau mbalimbali na kutenga bajeti ya kutoa ruzuku kwa watoa huduma hizo ili kupunguza gharama za downloading wa mada, machapisho kwa wanafunzi, walimu na wazazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, Mtandao wa internet ulikuwa umesambaa nchini kwa asilimia 43 kufikia mwaka 2018, huu ukiwa na asilimia 48 ya watumiaji wa simu wanaounganishwa na mtandao wa internet. Hii ni sawa na kusema kwamba kati ya watu milioni 43 wanaotumia simu, angalau watu milioni 23.1 walikuwa ni watumiaji wa mitandao ya internet. Kwa hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana wizara kupitia serikali kuu ione umuhimu sasa wa kutenga bajeti kwa muda huu mfupi ili waweze kusaidia wananchi ili watoto waweze kusoma kupitia distance learning. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwapunguzia mzigo wa gharama wanafunzi, basi kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na Wizara ya Fedha kukaa pamoja na kuandaa mpango wa ruzuku ya matumizi ya mtandao wa internet pamoja na vipindi vya taaluma na machapisho yatakayohusika na ruzuku hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunajifunza na kupata uzoefu kutoka kwa nchi zilizokumbwa na corona ili tuweze kuboresha mazingira yetu ya utoaji elimu, ni lazima kama taifa tujiulize, wizara yetu ya elimu mpaka sasa imefanya nini kutatua changamoto ya kukosa masomo hasa kwa kipindi hiki ambacho shule zimefungwa na hatujui zitafunguliwa lini. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inatambua kwamba zipo taasisi za kitaaluma chini ya wizara hii. Hata hivyo, tungependa kujua Wizara ya Elimu imetumia vipi utaalamu wa taasisi zake, hususan taasisi za uvumbuzi, kwa mfano COSTECH wamefanya nini mpaka sasa hivi na vyuo vyetu vya teknolojia ili kusaidia kutatua tatizo hili la mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, tunahitaji pia bajeti ya elimu msingi iongezwe ili kuongeza vifaa vya TEHAMA. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia mlipuko wa ugonjwa huu, serikali ione haja ya kuongeza bajeti ya maendeleo ya elimu msingi ili kuweza kutatua changamoto za mazingira magumu ya kujifunza hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza nyongeza hiyo ya fedha iwekezwe katika teknolojia ya elimu na elimu ya masafa ili wanafunzi waweze kuendelea kupata elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na msisitizo uliowekwa na sera ya elimu ya mwaka 2014 kuhusu umuhimu wa matumizi ya TEHAMA, kambi rasmi ya upinzani bungeni imeshtushwa sana na hotuba ya bajeti ya waziri wa TAMISEMI ya mwaka huu Aprili kwamba kati ya shule 3742 za umma ni shule 153 sawa na asilimia 4 tu zinazofundisha TEHAMA na ni wanafunzi 36,101 tu wanaosoma TEHAMA kati ya wanafunzi zaidi ya milioni 1.5 wa shule za serikali. Tunaendaje kwenye uchumi wa viwanda? Bado tuko nyuma hivi kiteknolojia. Ni rai yangu kuwa ugonjwa huu utatufungua fikra zetu zione mbali zaidi na kutenga bajeti zaidi kwenye TEHAMA. Vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapendekeza serikali ipunguze kodi kwenye simu za mikononi na vifaa vingine vya kielektroniki kwa ajili ya kufundisha na kujifunzia.